Acha mambo mingi na ni kama tutakosana hapa bure. Heri tu ujipee shughuli, bro.
Sasa mbona tukosane?
Tukosane juu hii gender imenichosha, mumenichosha kabisa, sitaki story zenu. Hata ni nini sijui nashinda nimesimama hapa ati na kutolerate na kujibu.
Sasa nilikuwa nataka kujua nini mahusiano yenu na Mary.
Ah, ah, hapana. Eh, ushajua hiyo kidogo, umejua, unaweza enda hata wewe usambaze huko nje, mkae vikao chini, mtuongelee, sawa?
Ah, mimi siwezi waongelea, sasa mbona niwaongelee?
Eh, tuko sawa hivyo. Nikupate na namba ya demu wangu. Utajua hujui.
Kwani nafanyia nini namba ya demu yako?
Eh, na hiyo time ulikuwa umetoa wapi yangu? Si ulikuwa umeongea na yeye na ukiongea na yeye eh, alikupea.
Eh, si alinipea, si alinipea. Are you single?
I'm not single.
Mbona unaniambia you don't date men na unaniambia you not single? How?
'Cause na date dem mwenzangu.
Hello?
Yeah, na date dem mwenzangu.
Like seriously?
Yeah.
Oh my God.
Me, I don't care. Kama kuna mtu labda ataudhika ama aboeka ni hiyo story, sio ni shauri yake. Me, as long as that's my life.
Like mambo vipi wadau? So this is Davido KE TV, na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, like, comment and share the video. So kama mnakumbuka kuna mwanadada fulani nilikuwa na yeye, tukajadili kidogo, nikamuuliza maswali kadhaa, akaniambia yeye ako kwa ule upande mwingine, like she's not straight, she's a lesbian kama mnaelewa. So akaniambia ataniachia namba ya dem mwenye wanafanyanga na yeye, mwenye wanaishi na yeye. So ndo nimemtafuta hapa, nataka tupige na yeye story, muulize maswali kadhaa, angalau tujue inakuwaje. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Uko poa labda wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Pia mimi niko fiti. So nimekuita hapa kidogo angalau tupige discussion na wewe kidogo. So kuna story nilikuwa nimepata kutoka kwa Mary, akaniambia mna mahusiano ya kimapenzi. Sijui kama ni kweli.
Mm, ni ukweli. Ni mpoa wangu.
Ni mpoa wako. So mna date hadi mnaishi pamoja.
Eh, tuna date. Eh, tunakaa pamoja.
So alikuwa ameniambia unakuanga busy throughout the week. Akaniambia kama kuna siku inaweza patikana labda ni Sunday peke yake. So ndio maana nimekutafuta angalau uje na hiyo story. Sijui kama unaweza shangaa ni kitu gani labda nimekuitia, lakini nilikuwa nimekuitia kwa hiyo story.
Oh, sawa.
So nani alikuwa ameniambia mmekuwa kwa mahusiano kwa muda sio mrefu, lakini mmekuwa kwa mahusiano. Sijui ni nini sababu inaweza fanya mkaanza hiyo tabia. Najua hiyo tabia sio mzuri.
Tabia ni si nzuri aje. Sisi tuko sawa na sisi tunaona tuko poa, hatukosei mtu. Sasa sisi tuliamua kujiweka kwa hiyo uhusiano kwa sababu yeye alikuwa amepigwa heartbreak na boy wake na pia mimi nilipewa character development na boy wangu. Tukaona sasa it's done, like tumechoka, we are over with men, so we decided to take another step na to choose another path. Ndio kwa maana tukaamua sasa tutumie hii gender yetu.
So nyinyi mnaona ni kama ni vizuri sana kwa society juu hata mkitembea huko nje watu wanaangalia. Mko sawa kweli?
Eh, si tuko sawa na hata tujali society inasema nini. As long as we are okay, we don't care. Wacha wao wafanye shits zao, hata sisi tufanye zetu. After all, kila mtu anajifurahisha kimaisha. Usingoje mtu akufurahishe. So we are good.
Okay, nilikuwa nimeongea na Mary akaniambia nikikupata kwa simu angalau kama ni Sunday, nikasema nitawaita mkiwa pamoja angalau tujadili. Saa sijui mbona hajakuja na yeye.
Hajakam juu ni msick. Yeah, so that's why nimejiavail. I will represent her.
Oh, yeye ni msick.
Yeah, ni msick, I feel poa.
Wa. Sasa unamtosheleza kivipi kama iwapo unasema alikuwa ananiambia wewe ndo una act ile role ya nini ya Charlie. Wewe unamtosheleza kivipi?
Namtosheleza poa, financially she's okay. Hata unaona venye amedunga, hiyo yote ni mkono yangu.
By the way niliona ameng'ara hata kwa kichwa nilikuwa nimeona ameng'ara sana.
Eh, hiyo ni kazi yangu. Najitahidi sana. Hata pale kitandani mambo pia inachemka, tuko sawa.
Sasa kivipi na si wewe si mwanaume?
Ai, si lazima ukuwe mwanaume ndio umtosheleze. Sisi tuko sawa, dildos ziko na yeye ako fine nazo. Na mambo inakuwa poa.
We, unatumia dildos?
Si ndio kwani? Hatuna otherwise.
Sasa na anaridhika na we sasa Wewe sasa juu una act kama chali, sasa wewe pia unaridhika kabisa?
Eh, mi niko sawa, naridhika. Heri hivyo kuliko kwenda huku nje na nyinyi men mtuvunje roho, mtupee magonjwa tofauti tofauti.
Usiseme nyinyi men, sema men, wale men, wanaume wame.
Si hata wewe ni men, wewe ni among the men. Sasa yani nakwambia hivyo juu ya hasira, juu ile yani hata nashangaa uko hapa unaniuliza nini, juu sitaki kuona hii gender mbele yangu. Yani mnanikera sana, nikiwaona tu hivi nakumbuka my past with my boyfriend na inanikasirisha. So hata nashindwa mmekuja kwa hii story juu ya nini na kwa nini anakuinvolve kwa hii mambo.
Sasa si nilikuwa nimepatana naye nikamuuliza kama ana date, akaniambia yeah, ana date. Na niko na mtu.
Eh.
Akaniambia wewe ndio mtu.
Eh, mimi ndio mtu na aki, let it be the last time unaniuliza vitu kama hizi. Acha niishi life yangu, nyi muishi life yenu, sawa?
Ah, mi niko sawa ila lakini ningetaka kujua maneno kadhaa.
Gani?
So wazazi wenu wanajua hizi story ama bado?
Oh, wangu wanajua, wake hawajui. Juu after nimelia for heartbreak almost ilikuwa almost a half a year. Eh, nikaamua mimi hii gender tena hapana, and they really felt my pain. So nikawa explainia, wakasema, "Ah, it's okay with me and with them."
So ile kazi yenye unafanyanga ndo inawaweka labda
Eh, kazi nafanya ndo
inalipa rent, inalipa bills.
Kila kitu.
Na yeye mbona atokangi ama yeye ni housewife?
Ah, yeye kwa sahii ni housewife, mimi ndo napambana juu ni jukumu langu.
So wewe unamprovidea kama mwanaume?
Eh, exactly.
Sasa si hiyo kazi bado wanaume, kuna wanaume huku nje wanaweza fanya hiyo kazi.
Wanaweza lakini hawawezi fanya kwa maisha yetu. Wacha wafanyie hao wengine wenye bado wanataka kuwa tolerate, but for us tuko sawa tu hivyo.
Na wewe una mpango gani? Labda kuna itafika wakati labda useme, ah, hizi vitu nimefanya sana, labda nataka kuoleka.
Si sasa sioleki hivi karibuni, na kama ni watoto tutataka tutaadopt tu. Juu sasa ni mazaa tu, yani to change tu. Hata I think generation inakam wanafaa tu na wa encourage.
Na kuna swali nilikuwa nimeuliza Mary akaniambia labda watoto wetu hawatajua. Najua hizi vitu mnafanya, lakini kuna wale watu watawapigia story mama yenu ama nani walikuwa wanafanya hii tabia. Unajua with the current generation hakuna kitu unaweza hide. Kama hiyo inachoma picha.
Inachoma, but for our kids inachoma, but they will have to understand the situation. Juu sasa si tutafanya aje? Eh, hatuna venye tunaweza fanya.
We, noma sana. So we hata ukitembea huku nje unasemanga tu wewe uko comfortable.
Eh, mi niko poa kabisa, niko poa tu. Yani my peace of mind first and in her I find peace.
So unasema hata wakiongea wacha waongee.
Wacha waongee, usiku ifike, walale, wakunywe maji, wapumzike. Eh, juu sasa nitawafanya aje?
Lakini mimi ningekupa ushauri labda uniambie ni unajua hiyo kitu, hiyo tabia ni mbaya. Niambie nikutafutie hata kama ni chali.
Unanitafutia chali, nimekwambia hii gender yenu sitaki. Kwani ni Kiswahili uelewi ama?
Labda ongee Kizungu.
Ah, we acha mambo mingi na ni kama tutakosana hapa bure. Heri tu ujipee shughuli, bro.
Sasa mbona tukosane?
Tukosane juu hii gender imenichosha, mumenichosha kabisa, sitaki story zenu. Hata ni nini sijui nashinda nimesimama hapa ati na kutolerate na kujibu.
Sasa nilikuwa nataka kujua.
Ah, ah, hapana.
Mahusiano yenu na mimi.
Eh, ushajua hiyo kidogo, umejua, unaweza enda hata wewe usambaze huko nje, mkae vikao chini, mtuongelee, sawa?
Ah, mimi siwezi waongelea, sasa mbona niwaongelee?
Tuko sawa hivyo.
So mko comfortable na hiyo kitu kabisa?
Kabisa. Kwani unataka nikwambie mara ngapi? Nimekwambia tuko so much comfortable and you can do nothing about it. Sawa?
Wala hiyo hata unajua hata unanishangaza sana.
Wewe endelea kushangaa hapo. Sawa?
Unanishangaza sana juu the moment hata the way you are talking, yani hata huoni kama hiyo ni kitu ya aibu unafanya.
We endelea kushangaa, sawa? Endelea kushangaa kabisa, usiku ifike, utalala tu. Juu sasa wewe mwenyewe unapenda kuingilia kwa issue. Kwanza wewe uko na mtu? Umepigwa relationship, hauna mtu na uko hapa unani interview, hauna mtu, hata wewe niko sure umepigwa heartbreak ama wewe ndio umepeana hiyo heartbreak ukaachwa.
Ah, labda wakati wangu haujafika.
Hujafika na hii age yako yote. Hey, ona huyu.
I'm still a kid.
Still a kid na hizi ndevu zote. Hebu jiheshimu na utafute bibi wako ama utujoin, tafuta bro mwenzako, sawa?
Mi siwezi fanya hiyo tabia.
Eh, sawa, sawa. Ishi maisha yako, niishi yangu. Usini interview tena, usinifanyie hii ujinga, sawa? Achana na maisha yangu kabisa.
Ah, mi si ati nimefuatilia maisha yako. Mimi nimetaka kujua, jamani, hiyo tabia unajua si vizuri.
Eh, si nzuri na nikupate na namba ya demu wangu.
Kwani nafanyia nini namba ya demu yako?
Eh, na hiyo time ulikuwa umetoa wapi yangu? Si ulikuwa umeongea na yeye na ukiongea na yeye Eh, alikupea.
Si alinipea, si alinipea.
Sasa delete my number and never show your fucking face karibu na yeye. Niondokee.
Sasa kwani namtafuta tu, labda kama tunataka kujadili mnaendeleaje mambo ya familia.
Nini Alafu mtatubaia unga ama nini mkishajua nini inaendelea?
Mambo ya Najua unamprovidea, najua unamprovidea.
Eh, sasa ni nini ingine mnataka? Hata amshughulike kabisa na maisha yetu, ni kutufuatilia tu. Oh, hebu enda shughuli zako. Hapana, chana na sisi, sawa?
Cheki, unajua sasa cheki.
Tujawaomba chochote.
Maya, siko nataka hii story ishe hivi.
Eh.
Kusikuwa na chuki kati ya baina yetu na mimi.
Hakuna chuki. Sisi
Kwani mimi nimekukosea?
No hard feelings, lakini penye umeanza kusema oh, sijui story ni mbaya nini nini, achana nayo, sawa. Hata hakuna mahali nimekwambia mi ni mzuri, mi ni mbaya. Venye umesema story yetu ni mbaya, hata mimi mwenyewe ni mbaya, sawa. Uko sawa, unaweza kanyaga mita.
Ah, sasa unajua sasa nataka tumalizane na hii story tukiwa kwa uzuri. Sasa unajua umeniambia ni usinipate namba, mimi nitakupea simu wewe mwenyewe udelete namba ya demu yako.
Eh, haraka sana. Najua huna mtu, hata wewe unaweza tafuta bro code mwenzako juu naona ulipigwa heartbreak na hawa
Ah, mimi sijaipigwa heartbreak. Mimi niko sawa.
Uko sawa hivi single? Wewe uone ni kama hata wewe uone ni kama unachomea familia hii, hata umeshapita ya age ya kuoa. Sisi watoto wadogo tumeshaoana, alafu wewe uko bado hapa.
Ah, hii ni urefu tu, hii yangu ni urefu.
Nini? Urefu na hizi ndevu. Wewe acha kunichekesha na kunifurahisha, hebu toka hapa.
Si mimi ndo nakwambia, mimi ndo najijua.
Sawa.
Unajua miaka yangu
Hata sisi unaona venye tuko hivyo, mimi na Mary tunajijua na tuko sawa. Umeelewa?
Eh, wewe hata sina kitu ya
Na hata hufai kukuwa na chochote cha kusema juu sasa ni nini unatusaidia nayo? Sawa.